Kwa hiyo tunaamini kwamba alichosema katibu mkuu wa wizara yangu, tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba haturudii makosa. Tunashuhudia kupokelewa kwa faru 9. Faru hawa walikuwa 10 kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo, lakini mmoja katika purukushani za kusafiri hakufika. Nataarifiwa kwamba alikufa, lakini 9 hawa ambao tumewapokea wako hai na tumewaona. Nachotaka kusema hapa ni kwamba haikuwa kazi nyepesi kuwafikisha faru 9 hapa. Natambua kuwa hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kupokea idadi kubwa sana ya faru kwa mara moja. Tumekuwa tukipokea kutoka Ulaya, kutoka wapi, lakini wale wenye vinasaba vya nchi yetu. Nashukuru sana Grumeti Fund kwanza kwa jitihada zao kubwa za uhifadhi ambao wanazifanya, na kwa kweli katika eneo ambao Grumeti Fund wapo wametufundisha katika wizara kufikiria aina mpya ya makubaliano na wahifadhi kama wao, kwa sababu wamefanikiwa vizuri, na tuko katika mkakati mwishoni tunaweza kuutangaza ambao pengine utasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya yanalindwa na wanyama wanalindwa vizuri. Kwa nini wanyama hawa waliisha? Waliisha kwa sababu ya ujangili, ujangili uliokuwa umekithiri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa awamu ya 5 kwa kutupa nguvu na kuwa na utashi mkubwa wa kisiasa wa kulinda maliasili. Leo nchi yetu kila unakokwenda utakutana na wanyama wengi. Unaweza kufikiri wamezaliwa ndani ya miaka 4, yamezaliwa maelfu ya wanyama ambao hawakuwepo, lakini ni kwa sababu tumeimarisha sana uhifadhi na vyombo vyetu vyote, taasisi zetu zote zinafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumefanikiwa kupunguza baadhi ya changamoto za lazima ambazo zilikuwa zinasababisha wanyama hawa kuendelea kupungua. Nadiriki kusema kwa juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan miaka ya 90 zimeanza kuzaa matunda. Idadi sasa ya faru imeanza kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, Serengeti na Mkomazi. Aidha, uwepo wa faru katika pori la Selous ambao sasa itakuwa Nyerere National Park umethibitika kwamba tunao faru katika pori hilo, na kwa sababu tumeimarisha sana ulinzi, ni imani yetu kwamba faru wale wataongezeka na watakuwa wengi zaidi. Kipekee naomba nitambue mchango mkubwa wa juhudi za uhifadhi zinazofanywa na Frankfurt Zoological Society ambao tunashirikiana nao vizuri sana. Mfuko wa udhamini wa uhifadhi wa wanyamapori ambao tunao Tanzania Wildlife Preservation Trust Fund, Grumeti Fund, WWF, W Kabambe wa mwaka 2019 na 20 kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza faru nchini. Naahidi kwamba wizara yangu kwa kushirikiana na wadau tutafanya jitihada zetu zote kuhakikisha kwamba faru wanaongezeka, tunawalinda faru waliopo kwa mbinu zote za kienyeji na za kisayansi. Nilikuwa nawaza tu wageni waalikwa kwamba ikolojia ya Serengeti ilivyo, sio ajabu ukaamka asubuhi ukakuta faru wote wako Kenya au wako nchi jirani. Sasa lazima tuwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatambua mienendo yao kwa kuwawekea ving'amuzi ambavyo vinaweza kuwadhibiti. Lakini nimearifiwa tunayo timu madhubuti ambayo itafanya kazi hiyo tu ili kuhakikisha kwamba faru hawa wanalindwa kuanzia leo. Na actually kuanzia sasa dakika hii baada ya kusign pale, ikitokea lolote litakuwa ni tunawajibika sisi kama serikali. Tumekwisha wapokea, tumekwisha sign. Kwa hiyo chochote kitakachotokea, akatokea mmoja hapo amekufa, ina maana tutaonekana ni serikali tumeshindwa kumhifadhi.
Sehemu muhimu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kuhifadhi faru wa 2019-2023. Tanzania kama nchi zingine za Afrika ambako faru hawa wanaonekana, katika miaka ya 1970 mpaka 80 ulitokea ujangili mkubwa sana na ambao ulipelekea kupungua idadi kubwa sana ya faru hawa. Juhudi zinazofanywa na serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wa uhifadhi wenzetu wa Grumeti Fund ambao wameshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba Tunaanza kuwarejesha faru katika maeneo yale ambayo walikuwepo siku za nyuma. Mpango huu mkakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, unalenga katika kuhakikisha kwamba idadi ya faru hapa nchini inaongezeka kwa takriban 5% kwa mwaka. Kwa hiyo jitihada hizi unazoziona sasa hivi ni utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali kwa kuhakikisha kwamba tunarejesha faru katika maeneo ya asili. Na niseme tu kwamba si katika eneo hili ambalo tumelitarajia ambalo leo tunapeleka hawa faru, bali ni kuainisha vile vile maeneo mengine ambayo ni ya muhimu kuhakikisha kwamba tunawarejesha faru walikuwepo katika maeneo haya ambayo yameweza kupungua. Na huu mpango utaendelea kutekelezwa katika miaka 5 ijayo, na nikuhakikishie mgeni rasmi, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuwahifadhi hawa faru linafanikiwa. Na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa uaminifu, kwa weledi na kuhakikishia Watanzania kwamba rasilimali hizi ni muhimu na wao watunge mkono katika jitihada hizi za serikali za kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili.